Chache kwamba kazi inaendelea. Nipo hapa kuwathibitishia kwamba kazi kubwa inaendelea nchini ya kutekeleza masuala mbalimbali ya maendeleo kwa Watanzania, na mnafahamu, moja, tunaendelea kutekeleza mradi mkubwa wa pili nchini kwa thamani ya fedha ambazo serikali imewekeza ambazo ni fedha za Watanzania. Huu ni mradi wa Julius Nyerere, mradi wa umeme wa maji ambao bahati nzuri niliutembelea siku chache zilizopita. Kwa niko hapa kuwathibitishia mradi huu unaendelea, tunatekeleza kwa fedha za ndani trilioni 6.5, fedha za walipa kodi. Ni mradi mkubwa katika bara la Afrika, ni mradi wa nne ukikamilika kwa ukubwa wa umeme utakaozalishwa, lakini ni miongoni mwa mabwawa 70 duniani iwapo tutakamilisha kwa capacity ile ile. Kwa hiyo nipo hapa kuwathibitishia kwamba mradi huu unaendelea vizuri, na siku niliyotembelea ilikuwa Jumapili, lakini wafanyakazi walikuwa kazini. Kwa hiyo watu wako kazini, iwe Jumapili, iwe weekend, iwe sikukuu. Hili ni la muhimu sana kwa Watanzania kufahamu. Kwa hiyo update ndogo tu ni kwamba tumeendelea kuchoronga handaki ambalo nilieleza kwenye briefing iliyopita kwamba tumekamilisha njia ya kwenda kwenye handaki, nafikiri tutaiona hapo. Ile njia ya kwenda kwenye handaki inasaidia wataalamu kuingia ndani na kwenda sasa kuchoronga ili kupata eneo ambalo baadaye tutachepusha maji ya mto Rufiji kwa ajili ya kuruhusu ujenzi wa ukuta. Kwa hiyo kazi kubwa inayoendelea ni hiyo, lakini kuna ujenzi wa madaraja. Nafikiri unaweza ukaona hiyo ndio inaitwa hilo ni mlango au adit wa kuingia kwenda kwenye handaki ambalo linachongwa chini kwa chini kwa ajili ya kusaidia kuchepusha maji ya mto Rufiji kwa kipande fulani ili turuhusu eneo moja likauke tuweze kujenga ukuta wa bwawa la Julius Nyerere. Kwa hiyo watu wa kazini mchana na usiku, naomba tuendelee kuwaombea dua, lakini kuna madaraja ya muda yanaendelea kujengwa, nafikiri mnaona hapo. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinaendelea kwenye mradi wetu. Niko hapa kuwathibitishia tu kwamba mradi huu hautasimama kama ninavyosema siku zote. No retreat, no retreat, no surrender. Hatuwezi kurudi nyuma, tumeamua na tunatekeleza kwenye eneo hilo, na fedha zipo. Kila wajenzi watakapohitaji fedha, serikali itaendelea kutoa. Mpaka sasa tumeshatoa zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa trilioni 6.5. Safari ya miaka mitatu imeanza na inaendelea. Tukitoka Rufiji, nitumie fursa hii pia kuwaeleza kwa uchache, tumekuwa na ahadi ya kuendelea kuboresha sekta ya maji kwa Watanzania, na ahadi hii inaendelea kutekelezwa kwa kasi. Kama mnavyofahamu, mwaka 2015 serikali iliweka lengo la kufikisha maji 85% vijijini na 95% mijini iwapo ifikapo mwaka 2020. Lakini juhudi nyingi zimeendelea kutekelezwa mpaka kufikia Septemba mwaka huu. Naomba niwape ripoti kama ifuatavyo. Kwanza, kwa maeneo ya vijijini tumeshakamilisha zaidi ya miradi 289 ya maji. Miradi 289 na zaidi, kwa sababu kadri tunavyozungumza kuna miradi mingine inakamilika. Lakini la pili, kwenye hiyo miradi kuna vituo zaidi ya 89,000 vituo, kwa sababu unaweza ukajenga mradi ni tenki na chanzo cha maji, lakini mradi mmoja ukawa na vituo zaidi ya 100, 200 ambapo wananchi wanapata maji. Kwa hiyo tumeshakamilisha kwenye kipindi hiki cha miaka minne takriban vituo 89,000 na serikali imetumia zaidi ya bilioni 336 kwenye hiyo miradi ya maji vijijini. Sasa hapa napo nisisitize, hatujamaliza. Sio mkasema sasa tumefikia wapi, mbona kama tumesimama. Kazi kubwa inaendelea na mtakuwa mmeona mageuzi ya kitaasisi yaliyofanyika serikalini. Kwa mfano sasa hivi wale wakandarasi, wale mainjinia, wataalamu wa maji wanawajibika moja kwa moja kwenye Wizara ya Maji. Hii yote ni kuongeza ufanisi na kuhakikisha kwamba usimamizi unakuwa wa karibu. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo kazi, na kwenye mwelekeo Kuna vituo 44,000 vinaendelea kujengwa vya maji kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji, lakini kwa wastani sasa upatikanaji wa maji umeongezeka sana. Kama nilivyosema, hatujamaliza, lakini lazima tutambue changamoto na faida pia tulizozipata au mafanikio. Kwa hiyo kwa ujumla tumetoka asilimia 46 mwaka 2015 katika upatikanaji wa maji vijijini.